Ikatumia umeme.
Sasa kwa maana hiyo sasa mashine hii inaweza kusuka hizi fence wire kwa material unayotaka, kwa urefu ambao mteja atahitaji, kwa upana ambao mteja atahitaji.
Okay.
Kwa hiyo ni customized wire.
Customized. Customer to business mashine hii. Kwamba ukija unasema mimi nataka ya tundu la waya liwe labda size hii au size kiasi gani, wao watakutengenezea unaotaka. Ndicho tunachoambia kwamba mashine hii ambayo imefadhiliwa na Jakaya Mrisho Foundation na imebuniwa na vijana wa Kitanzania. So kwamba ni Wajerumani au Wachina, ni vijana wa Kitanzania ambao wali team up na kuleta wazo lao hapa Sido TLED ambao wameweza kuwatamia na mwisho wa siku sasa wameanza kutengeneza product moja hapo. Na hii hapa niambie, ni product so product hii hapa. Ni product ndio? Hii hapa imezalishwa kwa kutumia mashine hii ambayo tumeambiwa inatumia umeme. Inaweza ikatumia pengine nishati.
Inatumia umeme na inaweza kufanya kazi pia hata bila umeme, lakini utendaji kazi wake unaweza ukapungua kidogo kwa sababu itategemea nguvu ya binadamu.
Kwa hiyo wanasokota. Hebu mtu wanashikilia chini, okay.
Kuna sehemu huku chini ambapo
Kuna wakati ambapo kwa sababu ya muda tutakuja tuangalie namna wanavyotumia.
kuna sehemu ambapo mtu anakuwa anahitaji akanyage, afanyeje ili kuruhusu mzunguko wa hapa ufanye kazi na hii waya.
Okay. Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Okay.
Na unaweza ukatumia material yote kulingana na uhitaji wa mteja, material yoyote.
Okay, uhitaji. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo inaanzia hapa nje.
Okay, wow, ni vizuri kuwafundisha.
Kwa hiyo waya wako unawekwa hapa, unawekwa hapo.
Waya unaletwa kama bando ya waya unawekwa pale.
Alafu sasa hii inasaidia tu kuhandle huo waya, inapitishwa kwenye huu mfumo huku.
Yeah, sawa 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 sawa.
Kwa hivyo vyote vinasaidia kushikilia.
Okay.
Na tunaposema kwamba kwa size tofauti tofauti, maana yake ni kwamba kuna vifaa hapa vinatakiwa vibadilishwe ili kuproduce aina.
Okay. Okay. Kwa size unaotaka.
Na hivi vinafunga tunakufunga. Kwa hiyo mteja wetu anataka waya wa aina gani, wa hivyo kwa upana hii inasaidia.
Okay. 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 Wow.
Na hii mpaka kufikia hivi sasa tayari imeshasajiliwa, ni kampuni inaitwa Fleximetal, na haifanyi tu uzalishaji wa fence wire, inafanya na uzalishaji wa mashine nyingine.
Oh, Oh, wow. Okay. Okay.
Kama mtu anahitaji mashine nyingine anaweza akawasiliana na sisi.
Okay. Mjue mashine hizo ni kama zipi?
Kuna mashine ndo kama kwanza kuna majiko.
Majiko ya kupikia.
Kuna aina ya majiko ambayo yanatengenezwa na hii kampuni, lakini pia hawa mashine ambazo zinahusisha vyuma vyuma hivyo hawa wanaweza,
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kama mashine za kupandia labda pengine na mashine kadha kadha.
hawajawahi kutengeneza mashine za staili hiyo, lakini kwa aina ya ujuzi walionao, mteja akija wanaweza wakazungumza pia ni
Okay, hawa mlianza nao pia mwaka gani pengine mpaka mmefikia hatua ya mwaka jana?
mwaka jana, wote hawa ni mwaka jana.
Wote mwaka jana. Wow. Mashine kama hii kwa sababu tayari imeenda kwenye hatua na kampuni imeshakamilika, walikuja kama kikundi cha vijana, sasa hivi ni kampuni ambayo inaweza sasa kufanya biashara ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Pengine mashine kama hii inaweza kuwa shilingi ngapi? Bila shaka watu wanataka kuchukua kama vile mashine za kufyatua tofali. Yaani sasa hivi dunia imerahisishwa. Ina maana mimi nikinunua hii mashine naenda zangu pale nyumbani, naanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza fence. Unaona? Nanunua hii mashine kwao. Tungependa kujua kama pengine imepita hatua mpaka kuonekana kama almost imefaulu. Pengine bei inaweza kuwa shilingi ngapi? Tujiandae tuingie sokoni tukaichukue.
Okay, ninahofia kusema bei moja kwa moja kwa sababu calculation ya vitu vingi bado. Hii mashine inafanya kazi, lakini pia kuna aina fulani ya marekebisho bado inahitaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kusema bei kwa sababu haijawa calculated moja kwa moja.
Okay.
Lakini uzuri wa mashine hii ni kwamba ilisha produce fence wire za mifano kuona utendaji kazi wake ili kubaini pia changamoto ziko wapi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mashine inafanya kazi, lakini tunahitaji kufanya marekebisho ya sehemu nyingine pia ndio mwishoni tuje na bei.
Okay, sasa. Okay. Ya, tunaweza kutarajia umekuwa kama almost mwaka mmoja tangu imezaliwa wazo hili mpaka kufikia hatua ya kupata fence hii ambayo tunaiona, ambayo mimi mwenyewe nakwambia ni fence ngumu sana kuliko hata fence zile ambazo tunanunua katika maduka ambazo zimetengenezwa ready made. Hii hapo unaweza kununua na ukatengeneza hizi fence na kuweza kuwauzia watu wengine hapo mtaani kwako au kijijini kwako, wilayani kwako. Sasa tunaenda kwenye tangia incubation mwaka mmoja tangu imeanza imezaliwa, lakini nategemea itakamilika lini? At least watu wajiandae sasa.
Okay, kama mambo yataenda kama ilivyopangwa, kama mambo yataenda sawa, ndani ya mwaka huu tu mashine tayari ya mwaka huu, kabla huu mwaka haujaisha, kama kila kitu kitaenda.
Ndani ya mwaka huu. Kwa sasa
Maana mashine hii tayari inafanya kazi, ni mambo tu madogo madogo ya kuongeza ili mashine ifae kuuza, ifae kuzalisha kwa kiwango ambacho ilitarajiwa.
okay. Madogo madogo ya kufanyia. Wow. Ifanye kazi.
Kwa mwaka jana kama ilikuwa ni wazo, leo tunaona ni kitu kimesimama na Hamia hapa imeanza muda kidogo. Kwa maana hiyo muda uliobakia inawezekana kabisa mashine hii kuwa imekamilika kila kitu.
Kwa hiyo tuwapigie makofi hawa Sino Tilek pamoja na hao wadau ambao wamebuni mashine hii.
Pengine ni mkulima ambaye umehangaika muda mrefu kwa matumizi ya mbolea za viwandani zenye gharama kubwa na zenye kuhatarisha mazingira, afya ya mimea yenyewe, afya ya mtumiaji na mlaji wa mazao yatokanayo na uzalishaji kwa kutumia mbolea za viwandani.
Suluhisho lako ni matumizi ya hii mbolea asili.
Ambayo hutengenezwa kwa kutumia taka za asili na hufahamika kama compost manure ama mbolea vunde ama mbolea mboji kwa jina maarufu. Ni mbolea ambayo ni salama kwa mimea yenyewe, mtumiaji na mlaji wa mazao tokanayo na uzalishaji kwa kutumia mbolea hii. Na isitoshe, mbolea hii hufanya udongo wako uwe bora kwa kuongeza virutubisho vyote muhimu katika udongo, huku ikifanya udongo uwe na unyevunyevu muda wote. Na isitoshe, mbolea hii gharama yake nafuu sana, kwani kiroba cha kilo 50 huuzwa kwa shilingi 27,000. Kiroba cha kilo 50 hutosha kwa matumizi ndani ya ekari moja, iwe unalima vitunguu, nyanya, alizeti, kabichi au mazao yoyote ya muda na ya kudumu. Naweza kujipatia mbolea hii kwa bei ya jumla ama rejareja kwa kupiga simu 0684 754 843. Hawa ni The Big Picture Enterprises waliopo Dar es Salaam, na isitoshe unaweza kutumia mbolea hii popote ulipo Tanzania bara na visiwani.